Ni aje wase, vipi? Ni Alberto hapa, nimekaa dealership kununua oil kidogo. Niko na matruck mpya mpya kadhaa hapa hivi, nimeona acha niwashow tour ingine pia leo. Kama vipi? Tour ya matruck. So before without further ado, tuangalie truck basi haraka haraka basi, poa poa. So truck ndio hii, hii inaitwaga quad axle dump truck. Hii ni brand new. Volvo ile design mpya kabisa ndio hii. Huku ni mbele kama mnaona. Kuna bumper ya black, si mbaya sana, inakaa poa. Incognito hivi. Twende taya. Taya ndio hiyo. Volvo VHD kama ile ya mine, lakini ni design mpya kidogo. Iko na different look mbele ya ski kidogo. Tangi ya mafuta kama kawaida ndio hiyo hapo hivyo. Inabeba kama 100 gallons. Sijui ni how many kilo itoaje. Hapo unaweka transmission fluid. Hizi ni ma gauge za hizi taya hizi. Hii ni battery hapa, auxiliary air tanks hapo hivyo. Kuna mud flap ya mbele. So taya ndio hizo mbili. Push axle ndio hiyo ya kwanza, ndio hiyo ya pili. Alafu ya nyuma ndio hii pia. Unaona hiyo? Box ni brand new kabisa. Hii place ni buy truck yangu by the way. Hata hii box hii iko naye ni exactly car yangu, inaitwa Brandon. Huko nyuma Brandon. Kampuni inaitwa Nuss Trucking. Ndio hiyo basi. Hapa ni hook up trailer. Unabeba trailer hapa hivi, unavuta na hiyo hook hapa hivi trailer, alafu hizi ni ma air hose za trailer. Kama ni power inaingia hapa. Unaona hapa? Naweka power hapa hivyo trailer. Alafu hiyo ni pin, airbags kwa hapo nyuma. Truck ndio hii bana usikie. So mimi siwezi buy truck kama hii juu macustomer wetu ni karibu na highway by the way. Nimesikia kelele, highway ndio hiyo. Manini au macontractor wetu au taka truck ile kuna 19 tons. Hii ni 17 tons kama ile Western Star yangu ile. Chain ndio hii ya kuchukua kama do job. Jika imefunguliwa ndani. Nachungulia hapa haraka haraka. Tuone kama imefunguliwa bahati. Ah, imefunguliwa usikii. Ndio hiyo, truck ndio hiyo basi. Mlango. Iko open. Tuangalie ndani haraka haraka. Ni brand new bana. Exactly car yangu, but ni a little bit mpya kidogo. Kuna hiyo new truck smell. Exactly car yangu. Unaona gear ni ile ile, Allison transmission, PTO, cup holder mbili, gauge extra ndio hizo. Oh, wameweka switch hapa juu. Switch ndio hizo zinakaa poa sana hapa juu. Yangu iko nayo hapa chini kabisa hapa. Ah, inakaa poa hii truck, si mbaya sana. Naipenda by the way. Kawaida tu, vitu za kawaida huko ndani. Hope siwaharakishi sana. Naweza slow down ndio muone. Hizi ma storage huko juu. Alafu mirror ndio ile. Hapa ni ma USB. No. Na harakisha msijali, lakini kuna truck kadhaa nitakuona leo. So hii ni moja yao. Ndio hii namba yake hapa hivi kama utakuibuy. 2024 Volvo VHD red, stock number, sijui ni VIN number, ndio hiyo basi. Inaitwa VHD. Sijui kama ni reflection ndio mimi pale bana. Sawa, tumalize tuende kwa truck nyingine basi. Dealership yenyewe inaitwa Nuss Trucking. Pale juu unaona pale hivyo Nuss Trucking, Mack na Volvo. Hapa ndo nimebuy truck yangu by the way. Hao ndio ameniuzia truck. Kuna truck mob sana hapa by the way. Nacheki hivi ndio hiyo floor yao. So kuna truck nyingine na kuiapproach hapa hivi sasa. Hizi ni ma sleeper zile za, hii ni daycab. Alafu hizi ni ma sleeper hizi unaziona? Volvo dealership. Twende pole pole mzione. Kuna ingine hapa, hii sasa kama design kama yangu. Nikibuy truck Volvo itakuwa ndio hii hapa hivi. Heritage box, hii ni different. Sipendi hiyo kitu ya nyuma pale suspension, sipendi kabisa. Hii ndio ni katia katia kila saa. Ni truck ndio hiyo basi. Hii ni brand new. So hii ni specs kama yangu kabisa, exactly everything. I mean, kama kuna do nda buy tu, bank wakinipatia do nda buy tu, lakini si recommend sana. Axle ni heavy duty kidogo, naipenda sana hii, si mbaya pia. Hii ni ya ku hit box, exhaust na kama hivi naingia hivi, alafu naenda kwa box na hit box. Na ndio hiyo basi. Haya ndio hiyo. 385 65 22.5. Engineer Volvo yoga ya green ni ile pale unaiona pale, engineer green. Hii truck ni ya grey, angalia vile inakaa mbele. Si mbaya sana, hata nipatie view mdogo mdogo. Kama mnaweza ona. Hope msidunde. Napatia cinematic view.
Umeiona ndio hiyo basi. Kaa yangu tu ile ya red. Exactly. Box ndio different. Hii box ni Heritage, yangu ni Brandon. So hizi ma controls zake ziko hapa hivi. Ndio hizi hapa controls za hizo ma axle. Alafu hydraulic tank ndio hii hapa. Inakaa poa Heritage, si mbaya sana. Hizi axle ni heavy duty kuliko zangu kidogo. Ni 245 70 19.5. Hii axle ni poa, hii ni ya grease, si mbaya sana pia. Truck ni poa, hii truck sioni kama ni mbaya sana except huko nyuma ndio na shukushuku kidogo bana. Unaona Heritage box. Tuangalie interior basi. Kama imefunguliwa hata sijui. Ah, imefunguliwa kama kawaida. Na mlango ndio hiyo. Volvo. Same thing exactly. Napanda, keep your engine factory clean. Ina same same tu exactly. Ah, hii kwanza ni poa, steering wheel iko na leather wrapped. Na hiyo yellow stitching. Leather wrapped. Poa sana hivyo. Tuende ndani kidogo sasa tuchungulie tena. Iko na button ya push axle. Same thing kabisa. Ngoja mwanzo kuweka buttons ziko wapi? Oh, hii ni design different hii. Angalia. Design different, Heritage. Hii ni different. Alafu nini nyingine? Tenje ndio hiyo. PTO on. Ijekewa kamera bado. Au kama kamera pia ni request. But inakaa hivyo, steering wheel inakaa iko na leather wrapped. Ndio hii hapa leather. Stitching ni ya orange. Ah, but hii haina gauge mob. Hii ni cheap kidogo. Cheapy, cheapy, cheapy. Gear ni the same kama yangu Allison. Same thing mazee. Kuna difference sana. Fire extinguisher. Tangi ni the same same. Sasa nifunge mlango. Battery cut off ndio hii hapa. Hapa ni DEF only. Transmission oil. Same same. Sasa tafuta ingine basi. Dealership ndio hii hapa bwana. Kuna ingine ya blue pale sijui nakaaje, sijui nikaichungulie. Tuende pia. Tuko tu dealership bana. Hiyo ya blue pia inakaa poa. Ama ni quad ama ni queen, hata sijui poa. Hapo unauza truck hapa, kama una do una come tu hapa kwa dealership una buy truck. Unaona ndio hizo zote zinauzwa. Hizi ziko on sale zote, brand new, used, kila kitu. Hii ni Goodwill, U-Haul, everything. On sale kama kawaida. Tuangalie hii ya blue. Same thing too by the way. Hakuna difference mob sana. Hii ni quad. Ah, quad sitaki sana quad. But hii box ya blue si mbaya pia. Same same thing. Interior ni the same, tunaonyesha tu vile inakaa mbele bana. Unaona? Hii iko na chrome bumper. Alafu pia hiyo guard inasaidia hii extra. Hizi lights ni poa, angalia zina hiyo design ina heat. Check hiyo light. Inajihit. Check hapo. Design poa sana. Hii ilikam nini? Ilikam February 2nd 2024. Hii ni yao hii, wanaweza uza hii on sale. Sometimes hiyo order kama ni order utaona imeandikwa jina langu hapo haraka haraka. Heritage box. Napenda hii design iko open tu. Iko open. Hawafungangi truck zao hapa. Naona ndio hiyo. Same thing tu, ndani ni the same. Labda tuangalie truck nyingine basi. Hizi zinafanana. Sasa acha nimalizie hapa basi. Poa poa. Sawa, mnaona hivyo. Hope mtaenjoy hii video bana, juu nataka kupatia view before niende home. Niko hapa nikaona acha nimpatie ka view ka dealership. Hapa ndio super. Sijui ni wa show sleeper moja. Tena show sleeper, so za sleeper inakaaje? Kuna sleeper moja hapa hivi. Hebu tu turn camera basi. Turn camera. Ndio hii sleeper. Hii sasa ni truck ya sleeper, unaona nyuma. Naanza hivi. Kuna ma airbag hapa for comfort, airbag. Suspension ni airbag, unaona? Hii raba hii. Hizi ni airbag mbili nyuma. Ndio zile nyingine pale mbele. Hii ni fifth wheel kawaida, mali trailer inaingia na hook up. Hope imefunguliwa ndani sijui. Najaribu tu. Ya white. Iko na disc brakes, kama unaona pale disc brakes zimerasras kidogo juu truck ija move sana. Hii inaitwa VNL 860, ile kubwa, ile sleeper kubwa. Ah, hii imefungwa bahati mbaya. Tafuta ingine basi. But place ndio ile pale inaitwa Nuss Trucking Volvo.
Kama mnaiona from a distance. Leo tumeangalia grey ndio hii hapa hivi, but sipendi ya grey. Kuna design fulani hapa inanibamba sana. Hii design ya shock hii inanibamba sana hii. Inaharibika. Unaona hii design hii? Hii ni kaa yangu imenisumbua, ilipoka juzi mazika ni cost do mob sana. Ni stupid sana hiyo. Airbag vile imesetiwa. Sijanibamba hiyo design. Sawa, tuendelee basi. Hii design ni poa sana hii ya nyuma. Angalia vile inakaa. Shocks na kuna mount different. Kuna hii design sana wameimprove kidogo. Unaona vile inakaa hivyo? Hii plate. I don't know how durable it is. Awe kama camera by the way, kuna backup camera ndio hiyo. Awe kama camera siku hizi. Poa poa poa. Na ma hiccup bana, naharibu video. Mazeta kudu kama side dump, una buy daycab kama hii hapa. Hebu cheki. Hii ni daycab sasa hii. Unacheki? Ya kuvuta trailer kama nini? Iko na ma heavy duty suspension. Na angalia. Hizi ni ma Z plate poa sana hizi. Cheki transmission vinakaa. Hii ni heavy duty, imeface chini. Mark. Fifth wheel, alafu mataya. Same thing hapa katikati. Hii sasa ndio truck sasa. Hii ndio truck ya kuvuta side dump hii. Karibu ni buy truck kama hii by the way. Naiona hiyo. Ndio hiyo nyuma. Ina exhaust mbili. Angalia. Two stacks. Tangi kuna what capacity? Hebu tuangalie tangi. Iko na 100 gallons. Alafu DF ndio hiyo. Tangi za hewa ndio hizi. Truck yenyewe ndio hii mbele inakaa hivi. Cheki. Tena wapigie pole pole tuende tukiangalia mbele. Na vinakaa. Ina ma LED kila kitu. Kuna LED hapa. Lights ni LED pia. Very bright usiku. Hii ni ya Premier Waste Service. Mtu ameorder, ile ni kampuni nyingine, mtu ameorder hii gari. Hii si ya mtu hii. Oh, iko na engine tofauti ya red. Engine gani? Sijui ni engine gani hiyo. But inakaa hivyo. Yaani design yake ni old school kimpango. Unachiki ni old school. Unaona? Chrome. Hii tangi hapa ni hydraulic. Hii ni hydraulic tank. Iko na 100 gallons. Oh, ni fuel pia, ni fuel, si hydraulic. Fuel. So iko na 200 gallons altogether. Sijui kama imefungwa ndani. Hii ni ya mtu by the way. Imeandikwa jina. Sijui kama mnaona anything. Naharakisha. Ndio hiyo view. Kuna hizi matow hook hapa. Kikwama. Angalia. Tow hook. Truck very comfortable by the way sana hii. Very comfortable. Taya ndio hiyo ya mbele kama mnaona. Yaani sijui kama imefungwa but ni old school. Hai imefungwa bahati mbaya bana. Hii ni ya mtu hii. Hii ni ya mtu kabisa. Imeandikwa jina but inakaa hivyo. Axle inakaa hivyo. Chiki nyuma. Rahisi sana ku figure out. Poa poa. Tafuta sleeper basi. Ama ndio hiyo basi. Tafuta sleeper basi kama sleeper moja imefunguliwa niwaonyeshe vile inakaa. Baadaye basi. Poa poa. Ni sleeper, ni truck ya sleeper ya masafa. Sasa hata ni washo moja iko open hapa saa hii. Tuende basi. Ndio hiyo basi truck. Unaona vile inakaa? Iko na lights pale chini 1 2 3 4 5. Waitanga chicken lights. Chicken lights. Hizi lights hapa. Chicken lights. Unaziona? Ndio hiyo light moja ndio hiyo inawaka usiku, inaongeza kama ile beauty. 2 3 4. Chicken lights. Inakaa hivyo, inaitwa VNL 850. Alafu hii ni poa sana, wameiwekea mpaka iko na nini? Angalia mbele. Lights ndio hizo. LED. Iko na bull bar, angalia bull bar. Umeona hiyo? Kibull bar mbele ya kuchapa dia. Hii place imeandikwa X, hapo unaweka license plate. Cheki. Inakaa poa sana hii pia. Iko na sleeper, angalia bed ndio hiyo. Naweza ingia ndani, sijui kama ni ya mtu hii. Fungue ndani mlango. Kawaida Volvo zinafanana zote ndani by the way, interior. Fire extinguisher, kiti ndio hiyo. Alafu steering wheel zinafanana zote by the way, Volvo. Unakaa ndani, iko na 117 miles.
Check hiyo bana ski. Hii ni brand new kabisa. Hii ni sijui ni heads up display. Hey, kuna mavitu poa. Key ndio zile, hizi ni keyless entry mbili pale. Sijui kama ni screen ama ni gear, ndio hiyo hapo. Cheki gear. M drive. Alafu hizi ni ma AC, kiti mbili, ile kiti pia kuna ndani inakaa hivyo. Sijui kama inaweza ingia. Hii ni truck ya mtu though, sitaki kuingia ndani bana. Umeona? Iko hivyo. Hapo ni kama nguo, hapo ni ka TV, more storage, kuna bed ya juu, kuna bed ya chini ndio hii. Sitaki kuingia ndani bana. Alafu hizi kwa pia meza na kiti. Sijui kuna fridge, itakuwa na fridge mahali, but hii ni ya mtu, siwezi ingia ndani by the way. Ndauliza kwanza, but inakaa hivyo sleeper. Kama mjaiona truck kuna sleeper ya masafa ndio hiyo. More storage hapa mbele. Unaona? Hapa storage nyingine ndio hii, ma documents haraka haraka, CD inaingia hapa. Zinafanana hizo Volvo interior zinafanana zote kabisa by the way. Mirror, mlango zinafanana zote kabisa interior. But hii gear yake ni M Power, iShift. Hii ni iShift inakaa hivyo. Yangu ni Allison. Ni karibu na highway by the way. Highway ndio ile pale kama mnaona. Hiyo ndio highway. Inaitwa Highway 35 W. So ndio hiyo Volvo steering wheel zinafanana kabisa, everything the same tu. Mlango ndio hiyo. Kuna power windows, passenger na driver, kuna power adjustable mirror, kuna heated mirror na kuna lock and lock. Unaona hapo hivyo? Hiyo lock and lock. Volvo zinafanana by the way, kama gari ndogo. Turn signal na light. Hii ni engine brake, ile ni ya wiper pale chini. Same thing tu. Ma switch ndio hizo auxiliary za hapa juu, traction control. Yangu iko na screen hapa, ina screen hapa ni makey. Cup holder, unaweza move hizi vitu by the way, whatever you want them to be. Kiti ndio hii. Si mbaya sana, ni kama kileather na cloth side moja. Umeona? Ni ya mtu ndio sitaki kuingia. Sleeper ndio inakaa ndani hivyo. Kama mjaiona truck ya sleeper. Iko na double decker ama two bunk beds. Whatever you want to call it. Battery inaingia hapa chini. Sleeper hiyo. Hii burungo unafungua na hapa, unaona hapa na hapa. Unaifungua alafu unafungua kila kitu na access kama kuweka mafuta. Ina chicken lights. Unaona? Sleeper ndio hiyo basi. Capacity ni nini tangi? 150 gallons. Hii ni ya masafa, unaona? So ni 300 gallons both sides. Cab inakaa hivyo, unaona? Kuna ma air rides for comfort hapa. Mpaka ile side nyingine huko air rides. Alafu fifth wheel ndio hii. Ina ma disc brakes. Siku hizi car truck zote ziko na disc brakes siku hizi. Umeona sasa? Ile truck imefungwa ndio ile pale. Sasa wasema mazee, hope hii video imekuwa poa na truck kwa ma truck hapa haraka haraka. Acha niingie home basi, tabonga baadaye basi. Wazi wazi. Baadaye. Poa poa. Peace.